Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mhongolo Manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga Ernest Peter, baada ya kupokea madawati 50 kutoka kwa kamati ya shule hiyo iliyoongozwa na mwenyekiti wa mtaa huo Emmanuel Nangale, amebainisha changamoto mbalimbali zinazoikabili shule hiyo, huku akitaja kuwa changamoto kubwa ni upungufu wa walimu.
Naitwa Ernest Peter, mkuu wa shule ya Mhongolo shule ya msingi. Idadi ya wanafunzi mpaka saizi wanafunzi ambao tuliokuwa nao ni 2500. Kike wako 2000 na wengine wako 1500. Changamoto ambayo inaikabili shule yetu ni upungufu wa matundu ya vyoo. Sababu tuna matundu ya vyoo 16. Sasa lakini tumefanya jitihada. Tumekaa kikao na serikali ya mtaa, tumekaa kikao na serikali ya kamati ya shule, tukakubaliana kila mzazi achangie pale ambapo anaweza ili tuweze kujenga matundu 8 ya choo. Idadi ya walimu haitoshi. Niambia serikali kama kuna kuwepo na uwezekano, kama bajeti zitakubalika za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia, rais wetu, ifikirie Mhongolo ili tuongezee walimu, kwa sababu tuna walimu 35 tu kati ya wanafunzi 200, 2500. Tukakaa kikao mwezi wa pili na wazazi pamoja na kamati ya shule na kamati ya serikali ya mtaa. Tukaona kuna upungufu mkubwa sana wa madawati kwa sababu watoto wengi walikuwa wanakaa chini. Sasa tukawaza tunafanya nini? Tutumie rasilimali zetu tulizokuwa nazo ili tupate madawati. Na tukatumia, tukakubaliana, tukapata miti 29 ambayo tumekata, lakini halmashauri ilitupa kibali cha miti 30. Lakini katika miti 29 hiyo ndio tumepata madawati 50 na meza moja ya mwalimu mkuu na meza nyingine ya walimu. Kwa tunashukuru kwa sababu kupata madawati 50, amini watakaa wanafunzi 200, sababu ni watoto wadogo watakaa wanne wanne. Kwa tumeokoa watoto 200 kwa kutokukaa chini. Nashukuru sana kamati ya shule, nashukuru sana kamati ya serikali ya mtaa wa Mhongolo, sana sana mwenyekiti ambaye anaongoza mtaa wa Mhongolo.
Clement Masonga ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya shule hiyo. Hapa anaelezea namna miti iliyopandwa na wanafunzi wa shule hiyo inavyoleta manufaa makubwa shuleni kwao.
Majina yangu naitwa Clement Masonga. Nafasi yangu hapa shuleni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya shule. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona hapa tuna madawati tumechonga ambayo yanaingizwa ndani ya wanafunzi hapa. Lakini madawati haya hayana mfadhili, sisi wenyewe wananchi wa Mhongolo. Tumefanya hivyo kwa sababu tulikuwa na upungufu mkubwa wa madawati pamoja na serikali kutuletea, lakini bado madawati yalikuwa yanapungua. Ukichukua mfano watoto wa darasa la 3 na la 4 wapo wanakaa chini karibia watoto 70 hawana pa kukaa. Tena ambazo niseme wakati waongea na mwenyekiti wa mtaa, kuna mtoto wa mwenyekiti wa mtaa anakaa chini. Kuone kwamba sisi haina ubaguzi kwamba mtoto wa mwenyekiti wa mtaa anakaa chini na alishamripotia. Kwa hiyo ikatusukuma sisi kama kamati ya shule kutengeneza mpango wa kuomba serikali ya mtaa miti iliyokuwa hapa ishakuwa mikubwa tuikate, tukachane, tutengeneze haya madawati. Wakati tumechana ile, tumekata ile miti yetu, tukapata mtu mmoja tukaweka makubaliano naye. Baada ya kwenda sisi kwenda tukaichane, yeye tumpe ile miti atengeneze madawati 50 pamoja na meza 2 za walimu. Na miti tuliyokata ni miti 29. Kwa hiyo huu mradi tulionao hapa si kwamba labda kuna mtu mwingine akaweka mkono wake, bado narudia kusema ni mali ya wananchi wa Mhongolo. Vijana wao walipanda miti na leo wanapata matunda kukaa kwenye madawati.
Hata hivyo, kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa huo Emmanuel Nangale, baada ya kumkabidhi mwalimu mkuu huyo madawati 50, huyu hapa kwa ufafanuzi zaidi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Charles Nangale, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mhongolo. Ni kweli tunashirikiana vizuri na kamati ya shule kuhakikisha vijana wetu wanapata ufaulu mzuri na kufaulisha madarasa yote ili watoto wetu waendelee na elimu ya juu.
Hivyo kutokana na upungufu wa madawati yaliyopo kwenye madarasa yetu, tukakaa tukaangalia tuna miti katika eneo la shule, tukatengeneza wazo na kamati ya shule, tukakubaliana tuvune hii miti angalau tukave madawati ambayo yanapelea ili vijana wetu wote wakae kwenye madawati. Hivyo sasa kulingana na ushirikiano wetu tumeshirikiana kwa hatua zote mpaka tumefanikisha kupata madawati mnayoyaona hapa leo. Uhitaji wa madawati upo, ila kulingana na hali tuliyoiona sisi kwa uwezo wetu tunaweza kuimudu bila kusubiria bajeti ya serikali. Tumefanya kwa uwezo wetu, tumepata madawati 50 na meza 2 za walimu. Hii ni kutokana na miti tuliyoipanda kwenye eneo letu la shule na kuitunza vizuri mpaka imefikia hatua ya kuvunwa. Hivyo tumeondoa changamoto ya watoto ambao wako madarasani wasiopungua 70 ambao hawana pa kukaa. Kwa hiyo wakifungua shule wataanza kukaa juu ya madawati, hatutakuwa na watoto tena wanaokaa chini.
Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya shule ya msingi Mhongolo, mtaa wa Mhongolo, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.